إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليه آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أما بعد. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa BAKWATA, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Sheikh wa Wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa wadau wetu, muona Mzee Haji hapa Wipas na wengineo, Waheshimiwa mashekhe wa kata, kila mmoja kwa nafasi yake, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, tumeitiana hapa tukiwa kama watu wa BAKWATA katika mkutano huu mkuu wa BAKWATA wa wilaya, na nadhani historia ndio mara kwanza tunafanya, hatujawahi kufanya mkutano mkuu wa wilaya, ndio mara kwanza, na alhamdulillah sihaba watu wameitikia sana, na hii ndiyo dalili nzuri huko tunapoelekea ama tunapokwenda, inshallah yale malengo yetu yatafikia. Kwa hiyo lengo la mkutano mkuu, kwanza tumeitana sisi wenyewe kwa ajili ya introduction, utambulisho, tujuane. Inawezekana kuna baadhi ya watu sidhani kama wananifahamu, labda wananiona leo, au kama wananijua basi wanaweza kaniona kwenye mitandao ama kwenye media. Sasa leo tunajuana, tunatambuana, japokuwa niliwahi kutembelea kata huko nyingi tu, kata niliwahi kutembelea kwa ajili ya kuieneza BAKWATA ienee katika wilaya ya Kisarawe. Nikiwa na wazangu tulitembea sana huko, lakini kuna wengine inawezekana ndio kwanza wakaniona leo. Kwa hiyo lengo la mkutano mkuu kwanza kabisa kutengeneza kutambuana, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameumba makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, si ndio? Lengo ni nini? Litaarafu, ndio watu wapate kujuana, kutambuana. Bila kutambuana hamwezi kutengeneza maendeleo. Maendeleo yoyote bila kujuana hamwezi kufanya. Kwanza litaarafu, mshakusha kutambuana. Ndio maana leo hata MC hapa alikuwa anawatambulisha baadhi ya wadau ili tuwajue wadau wa maendeleo, kwa sababu bila maendeleo mambo hayawezi kwenda. Kwa hiyo lengo la kwanza ni taarafu, kutambuana. Tutambuane kwamba sisi Waislamu, tutambuane tuna nafasi gani sisi Waislamu. Leo unaweza ukamkuta shekhe wa kata lakini hajui nafasi yake, na huu ndio msiba mkubwa. Shekhe wa kata ana nafasi kubwa sana, yani shekhe wa kata kama unavyoona diwani ana sauti kubwa, lakini kwa sababu shekhe mwenyewe yupo tu kimaandazi maandazi, yaani yupo hajielewi, lakini yeye ana nafasi kubwa kweli kweli. Anaweza akafanya maendeleo makubwa kwenye kata yake, anaweza kufanya mambo ya ajabu kwenye kata yake. Umeona bwana, kwa sababu serikali pia inamtegemea, lakini haelewi. Sasa leo tumeitana sisi kama viongozi kwenye mkutano huu mkuu, tupeane majukumu. Sasa ndio lengo la mkutano mkuu, tupeane majukumu. Maana sio majukumu kwa ajili ya viongozi wa wilaya, shekhe wa wilaya jibu lake, la, majukumu tupeane wote. Likiharibika basi liharibike kwa ajili ya watu wote. Likiharibika sio shekhe wa wilaya na kamati yake, la, likiharibika lianzie misikitini huko kata mpaka kwa shekhe wa wilaya. Kwa hiyo lengo la mkutano huu tumeitana, ndugu zangu, ni kupeana sasa majukumu, ni kupeana majukumu kwa ajili ya kazi. Kama mnamjua, kama mnakumbuka, Mufti kiongozi wenu wa nchi hii ya Tanzania, Sheikh Mufti Abubakar Zubeir hafidhahullah, kila siku analia, kila siku analia, ni kilio chake, na ameweka mbiu kabisa, mbiu yake ya kazi: jitambue, badilika, acha mazoea. Hii ndiyo kauli ya mbiu ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir. Anawataka watu wajitambue, anawataka watu wabadilike, anawataka watu waache mazoea. Sisi wilaya BAKWATA wilaya tumeshaacha mazoea, tumeshaanza kujitambua, Tumeshaanza kubadilika, tumeacha mazoea, na ndio maana tumewaita wajumbe nyinyi huko kutoka huko kata, ili sasa tuweze kujitambua na kubadilika kwa pamoja. Kwa hiyo ndio lengo la mkutano mkuu. Takbir. Ndugu zangu, mkutano mkuu huu ambao mliouona leo ndio mkutano ambao wenye kauli ya mwisho kwa mujibu wa katiba. Mkutano huu unaweza kumsimamisha kiongozi yeyote ndani ya msikiti, ndani ya kata, hata wilaya pia. Kwa mkutano huu, sio mdogo huu. Huu mkutano huu unaweza ukamsimamisha mtu yeyote kupitia ndani ya kata, ndani ya misikiti na ndani ya wilaya pia, kama ikiwa kiongozi aendane na utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu, kiongozi ambaye ana murua wa dini yetu ya Kiislamu, kiongozi ambaye ana akhlaq nzuri, tabia nzuri, anaweza pia kuondolewa kwenye mkutano huu. Kwa hiyo huu ni mkutano wa maana, ni mkutano mkubwa, ni mkutano wa kujenga sana. Kwa hiyo mimi niishie hapa kwa sababu wapo wachambuzi, mwenyekiti wa halmashauri atakuja kuelezea mipango ya wilaya, mipango yao. Maana mimi si mtaalamu, sisi masheikh sisi kala Allah Taala bwana. Ndio maana sisi tumepanga na jopo langu hili tumepanga kwa ajili ya mambo ya kesi mirathi, mambo ya faraidhi, ndio nafasi yetu sisi. Lakini haya mambo mengine ya uchumi wala watu wao hao wasemaji, nitawaachia wasemaji mambo ya uchumi, kama vile mwenyekiti wa halmashauri na katibu wao wanaweza kufafanua zaidi.